الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى في سورة الإسراء: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii katika kipindi hiki kwa ajili ya kusikiliza kisa cha Isra na Mi'raj. Tukisema Isra inakusudiwa kuwa ni kule kuchukuliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu kupelekwa katika usiku mchache kutoka Maka mpaka Palestina, ndiyo maana ya Isra. Na tukisema Mi'raj ni maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anapandishwa ngazi kutoka pale katika Baitul Maqdis, katika msikiti ule Masjidul Aqsa, mpaka kwenye nje ya mbingu ya saba. Ndiyo maana ya neno Isra wal Mi'raj. Na safari hii haina shaka yoyote kwa sababu imeelezwa ndani ya Qur'ani wazi wazi katika Suratul Isra pamoja na katika Suratu An-Najm. Safari hii ilianza katika mji wa Makka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati yupo pale ndani au amelala katika msikiti wa Makka, mara akaja Jibril na malaika wengine kwa wingi kabisa. Walipofika pale, cha kwanza walimchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka karibu na kisima cha Zamzam. Wakamlaza chali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akampasua Jibril kutoka kwenye upande kuanzia hapa kifuani mpaka chini yake. Wakauosha moyo wake. Baada ya kuosha moyo wake, wakaujaza hilman, upole, wa ilman, na elimu, wa yaqinan, na uthibitifu, wa islaman, na Uislamu. Baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapigwa muhuri wa utume. Kisha akaletwa Buraq, thumma utiya bil Buraq, akaletwa Buraq. Huyu Buraq ana sifa nyingi sana. Katika moja ya sifa yake, jicho lake pale linapotua kuona, basi naye akiruka ndo anapotua hapo hapo. Na wakati anaporomoka, basi miguu yake ya mbele inanyoka ili huyu mtu wa juu aliyekuwa amempanda asiwe ameinama. Na wakati anapanda, miguu yake ya mbele anaikunja kidogo ili mradi yule mtu wa juu asipate tabu wala asione kama anataka kuanguka. Yani mfano wake kama hivi sasa kwa vipandwa ni mfano wa ndege. Unaweza ukapanda kwenye ndege wakati inapaa, wala huoni dalili ya kwamba wewe kama unataka kuanguka, na wala wakati inatua huoni kwamba hii sasa inatua kwamba wewe unataka kuanguka. Baada ya hapo safari ilikwenda. Huyu mnyama ana spidi kubwa sana. Wanachuoni wanamsifia kabarkin khatif, kama ni ule umeta wa shoti fulani iliyotokea kwenye umeme, kiasi cha kwamba huwezi kumwambia mwenzako angalia. Wakaenda, Jibril alayhi salatu wassalamu akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inzil fasalli hahuna, teremka uswali hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremka na akafanya hivyo alivyoamrishwa. Kisha akamuuliza Jibril, akamuuliza Mtume, atadri aina sallait, unajua wapi umeswali? Akasema hapana. Akamwambia, sallaita bitiba, umeswali katika mji mzuri, ama kwa maana ya mji unaoitwa Madina. Wa ilaiha almuhajar, na hapo wewe ndipo utakapohamia baada ya kutoka Maka kwenda Madina. Baada ya hapo safari ikaendelea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Jibril, pakiwa kuliani na kushotoni kuna malaika wengi kabisa, juu na chini, wote wanasimamia msafara huu. Wakaenda mpaka wakafika katika mji mmoja unaoitwa Madian, inda shajarati Musa. Wakafika katika mji unaoitwa Madian, katika ule mti wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Jibrilu akamwambia tena, teremka usali. Akafanya hivyo, kisha akamjulisha kuwa hapa umeswali katika mji unaitwa Madian kwenye mti wa Nabii Musa. Safari ikaenda, Mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafika katika mji ama katika eneo linaloitwa Turi Sina, katika mlima unaitwa Turi Sina. Jibrilu akamwambia teremka uswali, akateremka akaswali. Mwisho akamwambia unajua wapi umeswali? Akasema la, hapana. Akamwambia wewe umeswali haithu kallama Allahu Musa, eneo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimzungumzisha Nabii Musa. Baada ya hapo wakaenda safari ikaendelea mpaka wakafika katika sehemu inaitwa Baitul Lahmin. Katika hii Baitul Lahmin naye akaambiwa vile vile ateremke. Akateremka akaswali. Mwisho akaambiwa hapa uliposwali haithu wulida Isa alayhi salatu wassalam, ni lile eneo ambalo Nabii Isa alipozaliwa. Basi safari ile ikaendelea. Wakati wanaendelea na safari hii, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hapa akamuona ifritu minal jinn. Na hapa wanachuoni wanatufundisha kuwa katika safari hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna mambo aliyaona kwa macho, kwa maana yeye mwenyewe alikuwepo. Kwa maana kama haya maeneo tuliyoyataja kama Tiba, kwa maana pale Madina, Madian, Turi Sina, Baitul Lahmi, Mtume mwenyewe alifika. Lakini kuna matukio mengine alikuwa akiyaona kama filamu. Mojawapo kama kumuona huyu ifritu minal jinn. Wanachuoni wao ndo wanatuchambulia kutuelezea. Kwa hiyo kuna matukio alifika yeye mwenyewe kama mtu wa kawaida na akagusa katika lile eneo husika, na kuna mengine aliyaona Mtume Muhammad kama picha. Katika moja aliona kama picha ni kumuona ifritu minal jinn. Huyo ifritu minal jinn akawa kazi yake anamkimbiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kiangi cha moto. Basi wakati anamkimbiza Mtume, kila akigeuka anamuona yule bwana yupo. Saidina Jibrilu akamwambia, nikufundishie maneno, ukiyasema maneno hayo ataanguka na kuzimia ama kufa, na kiange chake kitazima moto. Akamwambia, niambie ya Jibril. Jibrilu akamfundisha ya maneno, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akayasoma. Basi yule bwana tafiat sha'latuhu, kile kiange chake cha moto kikazimika, wa kharra fihi wa kharra li fihi, na akaangukia kifudifudi. Basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atau ala qaumin, akaonyeshwa watu yazrauna fi yaumin, wanalima siku moja, wayahsuduna fi yaumin, na wanavuna siku hiyo hiyo. Kullama hasadu, kila wakivuna, aadat kama kana, inarudi kama ilivyokuwa mwanzo. Maana yake ni watu ambao wenye kupata faida za hali ya juu, wanavuna siku, wanalima siku hiyo hiyo, wanapanda hapo hapo, baada ya mavuno yanatimia, wakivuna ile mimea inarudi tena juu na wanavuna tena. Kwa maana ni watu wenye kupata faida za hali ya juu. Mtume Muhammad akauliza, hawa ni watu wa aina gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Jibril, haulai almujahiduna fi sabilillah, hawa ni wale watu ambao wanaopigania jihadi dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wenye kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wana faida za hali ya juu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda, mwisho wake akasikia harufu nzuri sana. Basi Mtume akauliza, hii harufu ya nani? Akaambiwa hii ni harufu ya raihatu, ni harufu ya binti Firaun, mashitatu binti Firaun, ni msusi wa binti wa Firaun. Akaambia ilikuwaje? Akaelezwa huyu bibia alikuwa kazi yake ni msusi mzuri, siku hiyo alikuwa akimsuka mtoto wa Firaun, mara chanuo likaanguka chini, lilipoanguka akamlaani Firauni na mambo yake. Yani maana yake hakuonyesha kama Firauni ni Mungu. Yule binti Firauni akamuuliza, hivi una mola wewe kinyume cha baba yangu? Awalak rabbi ghaira abi, hivi unaye Mungu asiyekuwa baba yangu? Akaambia naamu, naye tena Mungu huyo niliyekuwa naye hata babako naye ndiyo Mungu wake. Akasema nimwambie baba yangu habari hizi? Akasema kamwambie. Basi akaenda kumweleza. Alipomueleza mzee akamuita huyu binti ama huyu msusi, naye msusi akaonyesha msimamo wake. Wanachuoni wanasema hapa ni dalili tosha ya kuonyesha al-istiqama, msimamo katika imani yako. Usitetereke katika hali yoyote, iwe hali ya maisha ama iwe hali ya aina yoyote, lazima uwe na msimamo kama huyu msusi wa binti wa Firaun.
Na yeye aliangamia kwa sababu walichemshiwa sifuria, yeye na familia yake wote wakaangamizwa kwa kuchemshwa. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafika kwa watu. Watu hao turdakhu ruusuhum, vichwa vyao vinapondwa pondwa, na kila vikipondwa vinarudi tena upya na wanaendelea kupondwa. Akauliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wakina nani? Akamwambia haula almuthaqiluna an salati almaktuba, hawa ni wale ambao ikifika time ya kuswali swala za fardhi wao wanakuwa wazito kuswali swala za fardhi. Kwa hiyo katika moja ya madhambi ama moja ya adhabu watakazozipata ni kupondwa pondwa vichwa vyao. Thumma ata ala qaumi, kisha Mtume akafika kwa watu, ala aqbalihim riqa'un wa ala adbarihim riqa', yani hawa watu mbele yao kuna viraka na nyuma kuna viraka, na halafu wanaogelea ogelea katika mavumbi na wanakula adh-dhari' waz-zaqum, wanakula miba na miti iliyokuwa michungu sana, na wanakula mpaka mawe ya moto wa Jahannam. Mtume akauliza hawa ni wakina nani? Akaambiwa haula, hawa ni wale ambao la yuadduna sadaqati amwalihim, hawa ni wale ambao hawatekelezi sadaka ya mali zao, kwa maana hawatoi zaka kabisa. Wao wana kazi ya kufanya biashara tu, ikifika time ya zaka wala hawashughuliki nayo. Kwa hiyo katika moja ya adhabu yao ni adhabu hii ya kwamba wao kazi yao watakuwa wanatafuna miba pamoja na mawe ya moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu tujalie katika hao. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafika kwa watu. Hawa watu wanakula nyama iliyooza na wanaacha nyama iliyokuwa nzuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauliza ni wakina nani? Akaambiwa haula, hama ni wale ambao ni watu wameoa lakini bado wanaendelea kuwa na vimada pembeni, wanazini. Mtu anafika mahala anamwacha mkewe wa halali, anamfata mwanamke ambaye si halali yake. Katika moja ya adhabu yao itakuwa ni hiyo, kazi yao kula vitu vya hovyo hovyo vya moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu asitujalie katika hao. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaonyeshwa njiani kuna ubao. Ubao huo la yamurru biha thawbun wala shay'un illa kharraqat. Huo ubao huo ulivyo ama ule mti ulivyo pale, kila kitu kinachopita kinatafunwa. Mtume akauliza hawa ni wakina nani? Akaambiwa haula, hawa ni wale ambao qati'u tariq, ni wale watu wanaokaa vijiweni pembezoni mwa barabara, kisha kazi yao kuwasema vibaya wale watu wanaopita. Na hii nayo imezoeleka, watu wengi tunakaa pembezoni mwa njia, kazi yetu kuwaudhi watu wanaopita ama kuwasengenya wale wanaopita eneo lile. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamkuta mtu anaogelea katika mto wa damu, na halafu tulqamu bilhijara, anapigwa mawe. Huyu mtu yupo katika mto wa damu, halafu pia anapigwa mawe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauliza hawa ni mfano wa kina nani? Akaambiwa haulai akiluna riba, hawa ni wale ambao wanaokula riba. Na hivi sasa tutakubaliana, watu wengi wanaingia katika mikopo mbalimbali ama wanaingiza pesa zao katika mabenki ambayo yana riba. Mwenyezi Mungu asitujalie katika hao, kwa sababu suala la riba linakwenda mpaka hata ukiwa wewe mwenyekiti wa serikali za mitaa, ukiandika barua inayoonyesha kwamba huyu akakopeshwa mkopo wa riba, na wewe unapata dhambi hiyo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema riba ina makosa mengi. Katika kosa hafifu kabisa ni yule mtu akila riba shilingi moja sawa sawa amelala na mzazi wake. Mwenyezi Mungu asitujalie katika hao. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamkuta mtu kazi yake yeye ni aljamiu hazmati hatab, kazi yake ni kukusanya zigo la kuni. Kila akiona kuni yeye anakusanya. Halafu la yastatiu, hawezi kuubeba hamlaha, hawezi kuubeba ule mzigo, lakini akiona kuni nyingine anayongeza. Mtume akawa anashangaa, huyu mtu mzigo aliokuwa nao hawezi kuubeba, halafu anaongeza mzigo mwingine. Akamuuliza Jibril, huu ni mfano wa kina nani? Akaambia, huu ni mfano wa wale watu ambao wana amana za watu kisha kuzitekeleza hawawezi, halafu wanaongeza majukumu mengine. Mfano wake, yawezekana mtu akawa na cheo fulani, kile cheo chenyewe kukitekeleza tu wajibu wake hawezi, lakini bado akisikia kuna cheo kingine, naye anakwenda anagombea na anapata, na wala anajiongezea mizigo tu na wala hawezi kutekeleza. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akakuta watu Ndimi zao zinakatwa kwa mikasi ya chuma. Kila ikikatwa zile ndimi zinarudi tena, wanakatwa tena kwa mikasi ya chuma. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akauliza, hawa ni wakina nani? Akaambiwa, haulai khutabau ummatik yaquluna ma la yafalun, hawa ni wale watu ambao ni watoa, ni wenye ni makhatib, ni wenye kuzungumza zungumza katika umma wako, ni makhatib, wanazungumza mambo ambayo hawayafanyi. Kama ilivyo sasa, yawezekana ukamkuta mtu ni mzuri sana wa nasaha, lakini yeye mwenyewe kwenye nasaha zile hata moja hatekelezi. Kwa hiyo katika moja ya adhabu yao ni ndimi zao kukatwa mara kwa mara. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapita kwa watu, watu hawa wana kucha za shaba, halafu zile kucha za shaba wanajikwaruza katika nyuso zao na vifua vyao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauliza, hawa ni wakina nani? Akaambiwa, haulai alladhina yakuluna luhuma nnas, hawa ni wale watu ambao wenye kuwasengenya wenzao, wayaqauna fi a'radihim, na siku zote wao kazi yao ni kuvunja heshima za watu. Yani wanakaa kazi yao kuwasengenya watu na kuvunja heshima zao. Katika moja ya adhabu yao watakuwa na kucha, halafu wanajikwaruza wenyewe. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapita katika juhrin as-saghir, akapita katika tundu ndogo sana, akaiona tundu ndogo pembezoni. Ile tundu anatoka ng'ombe mkubwa sana. Yule ng'ombe baada ya kutoka anataka kurudi, fala yastatia, hawezi kurudi tena. Mtume akauliza, huu ni mfano wa kina nani? Jibrilu akamwambia, huu ni miongoni katika watu miongoni mwa umma wako, wanazungumza jambo adhimu, wanazungumza jambo kubwa, kisha anajuta kwa nini nimesema. Fala yastatiu an yaruddaha, hawezi kulirejesha lile jambo ambalo alilolisema mwanzo. Ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatusisitiza, yeyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falyakul khairan, basi aseme khairi, na kama hawezi kusema khairi, basi bora anyamaze ili asiingie katika mkumbo huu. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wanakwenda na yule ngamia na yule Buraq, mara pembezoni akakulia ni kwake, akamuona mtu anamwita, anamwita Muhammad, ya Muhammad, falam yujibhu, lakini Mtume hakumjibu, akawa anaendelea. Jibril akamuuliza, unamjua yule aliyekuwa anakuita halafu hukumjibu? Akasema hapana, simfahamu. Akaambia, huyu ni adai al-yahud, huyu ni katika wale walinganiaji wa Kiyahudi, na fadhali hujamjibu, maana kama ungemjibu basi umma wako wengi wangeingia katika dini ya Uyahudi. Mtume akaendelea akasema, akaendelea, mwisho akakutana pembezoni mwake, kushotoni kwake, akamkuta mwingine anang'ang'ania kumwita kama alivyokuwa anamwita yule wa kwanza. Akamuuliza, e Jibrilu, ni nani yule ambaye sijamjibu naye alikuwa anang'ang'ania kuniita upande huu wa kushoto? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajibiwa na Jibrilu kwamba yule ni katika wale watu ambao watakuwa ni wale wadai ama wahubiri wa dini ya Kinaswara wa Kikristo, kazi yao wanawaita watu waingie katika dini yao. Na kama laiti ungemjibu, ungemuitikia tu ule wito wake, basi watu wako wengi wangekuwa ni manasara. Na hapo tuone tu namna gani hapa mtume ndio hajajibu, hali ni hii, vipi angelijibu? Na hapo tunapata darsa kwamba wana ummati Muhammad wanatakiwa siku zote wailinganie dini ya Mwenyezi Mungu iwepo katika ulimwengu huu, wala wasifanye mchezo kwenye kulingania jambo hilo. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuona mwanamke amejipamba kwa mapambo mazuri, katika kila pambo la kilimwengu yeye amejipamba. Mtume akamuuliza Jibril, huyu ni nani? Akamwambia, huo ndio ulimwengu. Katika ulimwengu watu wanapenda starehe tu, hawana kazi nyingine zaidi ya kujipamba, mpaka inafika mahala mtu anasahau kabisa wajibu wake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kusahau suala zima la akhira kwa sababu ya kupendezeshwa na habari za ulimwengu. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuona mtu mzima kabisa kakaa pembezoni, amejiinamia pembezoni mwa njia, halafu akawa anamwita halumme ya Muhammad, e Muhammad njoo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumuitikia. Jibrilu akamwambia hadha huwa Iblis, huyu ni Iblis, ana arada an tamila ilayhi, anataka wewe umwelekee, yani umsikilize na umili kwake.
Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumuitikia. Kisha Mtume Muhammad akaenda, alipokwenda mara pembezoni akamuona njiani, akamuona mtu mzima sana, ajuza tena kikongwe wa kike. Huyu kikongwe akawa anamwita Muhammad, niangalie e Muhammad, ama nisubiri e Muhammad, ama subiri nikuulize e Muhammad. Falam yaltafit ilaiha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumgeukia. Basi akaambiwa na Jibril alayhi salatu wasalam, dalilu baqa'i umri dunya min umri hadhihi alajuz, yani kwamba hakuna mtu atakayepita kwa umri isipokuwa ni umri wa kiasi cha huyu bibi kwenye ummati wako, kwa maana mtu mzima atakuwa ni kama yule tu basi. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara akahudhuria katika Baitul Maqdis, wadakhala min babiha al-yamani, na Mtume alipofika pale akaingia upande wa kuliani katika msikiti wa Baitul Maqdis. Thumma nazal anil Buraq, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akashuka katika Buraq, warabatahu bibabil masjid, na akamfunga katika mlango wa msikiti wa Baitul Maqdis. Wadakhala almasjid, kisha Mtume akaingia katika msikiti min babin tamilu ilayhi shamsu wal qamar, kupitia mlango ambao jua na mwezi ndipo linapoelemea. Thumma salla huwa wa Jibrilu rak'atayn, kisha Mtume alipoingia katika msikiti huu wa Baitul Maqdis akaswali Jibrilu rakaa mbili pamoja na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaswali rakaa mbili. Fattamaa nasun kathir, watu wengi wakaingia katika msikiti. Fa'arafa al-anbiya, Mtume akawatambua mitume wenzake, wal mursalin, na mitume mursal. Thumma adhana muadhin, kisha akaadhini muadhin. Na baadhi ya wanachuoni wanasema aliyeadhini si mwingine bali alikuwa ni Jibril. Wa uqimati salah, na pakakimiwa sala. Wakati pamekimiwa, thumma akhadha Jibrilu biyadihi sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume akachukuliwa na Jibril kwa kushikwa mkono na akaambiwa atangulie mbele, yeye awaswalishe watu rakaa mbili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwaswalisha, Jibrilu akamuuliza, je, unawajua wale watu wote uliowaswalisha pale? Akasema hapana. Akaambiwa, haulai kullu nabiyyin ba'athahu Allahu ta'ala, hawa ni katika kila ile mitume ambayo iliyopelekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wao. Thumma kullu nabiyyin athna ala rabbih, baada ya hapo kila mtume akawa anamsifia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam naye akasema, wa ana muthnin ala rabbi, na mimi ninamsifia Mola wangu kwa haya yote aliyonifanyia. Waqala Ibrahimu alayhi salam, Ibrahim akasema kumwambia Mtume Muhammad na kuambia wale wengine, fahadha bihadha faddalakum Muhammad, kwa tendo hili tu la kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwasalisha na kuelezea kuwa yeye ndiye mtume wa mwisho na yeye ndiye mtume aliyekuwa bora, basi huyu ndiye amekuwa bora kuliko nyinyi. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatambua nafasi yake na wale wengine nao wakamtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa wanachuoni wanatueleza kuwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hashindwi na jambo. Katika tukio hili la hawa mitume kuletwa pale, yawezekana Mwenyezi Mungu akawa amewafufua akawaleta pale, na pia yawezekana ikawa zile roho zao zikawa zimeletwa pale. Yote hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyamiliki na anaweza kufanya chochote. Na ndiyo maana mwenyewe akajieleza katika Qur'ani, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Kwa maana subhana, Mwenyezi Mungu ametakasika na upungufu, anaweza kufanya lolote. Kama anaweza, basi yeye ndiye aliyefanya matukio yote yalionekana katika kisa hichi cha Isra na Miraj. Baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapata kiu kikali sana, kile kiu kimemshika kikubwa sana. Basi Jibrilu akamletea vinywaji aina mbili, na wanachuoni wengine wanasema akaletewa vinywaji aina tatu. Aliletewa maji pamoja na pombe na maziwa. Wengine wanasema aliletewa pombe pamoja na maziwa pamoja na hasad. Lakini yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachagua maziwa. Baada ya kuchagua maziwa, Jibrilu akamwambia, hakika umepatia Na umma wako utakuwa umeupatia jambo ama kinywaji kilichokuwa kizuri sana. Na baadhi ya wanachuoni ndio wanaeleza ni umuhimu sana wa mtu anapozaliwa pale mdogo, ni vizuri sana akanyonyeshwa maziwa ya mama yake, kuonyesha kwa sababu ndiyo maumbile ya binadamu, kuliko kumlisha maziwa mengine kabla ya ile miezi ya awali. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo kiu kikaondoka, wa annahu raa bihurin ain au hur al-ain. Baada ya hapo Mtume Muhammad pembezoni akawaona hurun ain, fasallama alayhinna, Mtume akatolea salam na wao wakamfaradadna alayhi salam, nao wakamrejeshea salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika maswali aliwauliza maswali mbalimbali, nao wakamjibu bima taqiru bihi al-ain, kiasi cha kwamba jicho linatulizana kwa majibu yaliyokuwa hapo, ama hayo majibu yaliyotolewa na hao hurun ain. Mwenyezi Mungu ajalie na sisi tuende peponi tupate majibu yaliyokuwa mazuri yenye kutuliza roho. Baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akapandishwa ngazi sasa rasmi, ama ikaletwa ile ngazi kwa ajili sasa ya kupanda kuelekea mbinguni. Ikaletwa ile ngazi. Ile ngazi asili yake inatoka katika Jannatul Firdaus. Yani huko Jannatul Firdaus kuna ngazi nyingi, katika moja ya ngazi zake ni hii iliyoletwa ili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aitumie kupanda kuelekea mbinguni. Wenyewe wanaeleza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza na wanachuoni wanasema ngazi hiyo ni nzuri sana, imechovywa kwa lulu na madini mbalimbali, na pembezoni mwake kuna malaika kuliani na kushotoni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaipanda yeye na Jibril na malaika wengine, wakapanda. Fasaida huwa wa Jibrilu ila samai dunia, wakapanda mpaka wakafika katika mbingu ya kwanza ya dunia. Katika mbingu hiyo inaitwa Babul Hifdha, wa alaihi malaku Ismail, na ndani ya mbingu hiyo yupo malaika anaitwa Ismail. Malaika huyu la yas'ad wala yahbit illa yawma mata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Toka aumbwe hajawahi kupanda kwenda juu na wala hajawahi kushuka kuja chini, isipokuwa ni siku moja tu, siku aliyokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha namna gani alivyoguswa na kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fastaftaha Jibril, Jibril akapiga hodi katika mlango huu. Alipopiga hodi akaulizwa nani? Jibrilu akajibu Jibril. Akaulizwa wa ma'ak, uko pamoja na nani? Akasema Muhammad, niko pamoja na Muhammad. Akauliza awaqad ursila ilay, tayari ameshapewa utume? Qala, akasema naam. Hapa pana ilmu, wanachuoni wanatueleza, popote utakapoenda kubisha hodi ukiulizwa nani, hata kama we unajulikana pale nyumbani usiseme mimi, ni vizuri ukasema jina lako, kama alivyosema Jibril. Jibrilu yeye ana safari kila siku, safari zile za kwenda mbinguni yeye anazo kila siku, lakini alipoulizwa wewe nani, akajibu Jibril, hakujibu mimi, hata ya kuwa kule anajulikana zaidi. Lakini pia unapata kitu kingine, ni vizuri ukatoa ujumbe kuonyesha kuwa kwamba mimi siko peke yangu, niko na fulani. Ndio maana akaulizwa uko pamoja na nani, na hapo unapata elimu ya kimaendeleo kwamba sasa CCTV zilikuwepo toka enzi hizo na zipo, kwa maana Mtume Muhammad yuko na Jibrilu nje, wanaulizwa na mtu wa ndani, wewe uko na nani? Maana yake Mtume Muhammad tayari ameshajulikana, ashajulikana kuwa yupo. Lakini sharti ya kufunguliwa zile mbingu lazima upewe utume, upenyi penyi tu. Akaulizwa aw qad ursila ile, tayari ameshapewa utume, huku hawaji watu ikiwa bado hawajapewa utume. Akajibu Jibril kwamba tayari ameshapewa utume. Basi mtume akakaribishwa na Jibril na wakaombewa dua na watu na viumbe waliokuwepo pale, wakaingia ndani. Fa idha fiha Adam, kutahamaki wakamkuta Nabii Adam katika mbingu hii. Huyu Nabii Adam alayhi salatu wasalamu, wanachuoni wanaeleza kuwepo katika mbingu ya kwanza ni dalili ya kuonyesha kwamba Mtume Muhammad atahama kutoka Makka kwenda Madina, kama vile Nabii Adam alivyohama kutoka katika pepo kuja katika dunia. Kisha Mtume Muhammad atarudi tena katika mji wa Makka kuwa chini ya utawala wake. Na yeye Nabii Adam alayhi salatu wasalam mwisho akifa atarudishwa tena peponi kama alivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo hii ilikuwa ni dalili ya kuwekwa pale Adam alayhi salam, dalili tosha ya kuonyesha kwamba mtume atakuwa na mhamu wa kuhama kutoka hapa kwenda Madina. Muhammad sallallahu alayhi wasallam Akaona kwa Adam alayhi salatu wasalam kuliani kwake kuna watoto na kuliani na kushotoni kwake kuna watoto. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamsalimia, lakini jambo la ajabu, Nabii Adam akiangalia kuliani kwake anafurahi, akiangalia kushotoni kwake anahuzunika na kulia. Jibril alayhi salatu wasalam akamwelekeza kwamba huyu ni Adam alayhi salatu wasalam, na waliokuwa kuliani kwake ni watoto wake waliokuwa wema. Akiona anafurahi na anachekelea kwa kuona ni watu wa kheri, na upande wa kushotoni anaona kuna watu, hawa watu wao kazi yao wamemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi analia na kuwaombea Mungu ili wasamehewe kwa yale makosa walioyafanya. Kisha pakapita kipindi kidogo, fawajada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam akila riba, Mtume akaona tena wala riba. Hapa wanachuoni wanatueleza kule mwanzo duniani aliona akilu riba, wala riba wapo katika hali mbaya, na hapa mbinguni katika mbingu ya kwanza kawakuta tena wala riba. Ni kuonyesha kwamba riba mbele ya Mwenyezi Mungu ni kitu chenye kuchukiza sana. Mtume akaona wala riba, wa amwala liyatama, akaona na watu wanaokula mali za yatima, wazuna au wazana, na wale watu wazinifu, wa ghairahum ama wa ghairuhum, na wengineo, ala halatin shania, wana hali mbaya sana. Bas baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapandishwa tena ngazi mpaka akafika katika mbingu ya pili. Katika mbingu hii ya pili akamkuta Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Alipofika Mtume Muhammad akamsalimia, nao akamsalimia. Baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahadithia watu wake, anasema Nabii Isa amefanana sana na sahaba wangu anaitwa Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi alikuwa anafanana sana na Nabii Isa alayhi salatu wasalam, mpaka Mtume alikuwa akimuona Urwa ibn Mas'ud anakuja, anawaambia watu, mtazameni Nabii Isa namna alivyofanana na huyu. Kisha wakapanda ngazi wakafika mpaka katika mbingu ya tatu. Walipofika katika mbingu ya tatu, kutahamaki akamkuta Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Alipomkuta akamkuta huyu amekusanyiwa uzuri ama nusu ya uzuri, lakini uzuri wake haumshindi uzuri wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa nako kuna darasa mbili. Darasa ya kwanza, Mtume Muhammad kumkuta huyo katika wingu huu wa tatu ni kuonyesha kwamba Mtume Muhammad atapingwa na watu wake ama familia yake. Uadui utaanzia ndani, kama vile uadui ulivyoanza kwa Yusuf kwa ndugu zake. Wale ndugu zake ndio waliomfanyia ubaya. Na we Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala usishangae Abu Jahl, ami yako Abu Lahab, Mut'im bin Adi na wengineo, tena katika tumbo lile lile la baba zako ndio wanakupinga. Uone tu, ndio maana tukakuwekea huyu Nabii Isa alayhi salatu, Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, panaelezwa, wanachuoni wanaeleza kuwa katika huu uzuri aliyokuwa nao Nabii Yusuf haumshindi uzuri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wanaeleza dalili uzuri wa Nabii Yusuf uliweza kutengeneza mazingira mpaka ya kutaka kubakwa, lakini uzuri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haijathubutu katika hilo. Ni kuonyesha kwamba uzuri wa Mtume Muhammad unamfanya mtu umshushe awe mcha Mungu, sio kumfanya kuingiza katika matamanio ya nafsi yake. Hii ndiyo tofauti ya uzuri wa Mtume Muhammad na uzuri wa Nabii Yusuf. Kisha wakapanda katika mbingu ya saba, wakamkuta Nabii Idris alayhi salatu wassalam, qad rafa'ahu Allahu makanan aliyya. Idris huyu alipandishwa ngazi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kidarja. Na hii ni dalili tosha ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dini yake, jina lake, utu wake utakuwa uko juu sana. Na ndio maana mwenyewe akasema warafa'na laka dhikrak. Kisha wakapanda katika mbingu ya saba, ya tano, fa idha huwa biharun, kutahamaki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamkuta Nabii Harun. Huyu Harun pembezoni mwake kuna watu qaumu min bani Israil, wapo watu katika wana wa Israil. Wa huwa yaqusu alayhi, alikuwa akiwasimulia kama visa mbalimbali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauliza huyu ni nani? Jibrilu akamwambia hadha ar-rajulu al-muhabbabu fi qaumihi Harun ibn Imran. Huyu ni katika wale watu ambao walikuwa wakipendwa sana na watu wao ama na watu wake. Na hii wanachuoni wanasema ni dalili ya kuonyesha Mtume Muhammad atapendwa sana na watu wake kuliko mitume yoyote baada yake.
Hakuna atakayetokea kupendwa zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akapanda mpaka katika mbingu ya sita, kutamaki, akakutana na mitume mbalimbali. Akakuta mitume mingine ina watu na mitume mingine haina watu, na akakuta weusi mkubwa sana. Ule weusi umefunika sadda al-ufuq, umefunika upande. Mtume akauliza, haya, huu mkusanyiko wa kundi kubwa la watu, hili kundi hili ni la nani? Akaambiwa huyo ni Musa na watu wake. Huyo ni Musa na watu wake. Walakin irfa ra'sak, isipokuwa tizama juu kidogo, ama inua kichwa chako. Mtume alipoinua akaona wingi wa watu ni mkubwa zaidi kuliko ule wa mwanzo. Jibrilu akamwambia, huo ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana usiogope wingi huu wa Musa, we utakuwa na kundi la watu wengi kuliko Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Na isitoshe umma wako takriban watu 70,000 wataingia peponi bila ya kuhesabiwa. Falamma khalasa, mtume alipokwenda, fa idha huwa bi Musa, akakutana Nabii Musa. Waqala, Nabii Musa akasema, yazumu nnas, wanadai watu, anni akram bani adam ala Allah, kwamba mimi ndiyo mbora wa wanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min hadha, kuliko huyu. Bal hawajui tu, huwa akramun ala Allah minni, huyu Muhammad yeye ana nafasi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko mimi. Mara mtume alivyoondoka, Nabii Musa alayhi salatu wasalamu akawa analia. Akaulizwa, unalilia nini? Akasema, inna ghulaman, hakika ya kijana, bu'itha min ba'di, ametumwa baada ya mimi kuondoka, yadkhulul jannata, ataingia peponi, min ummatihi, yeye pamoja na umma wake, akthar mimman yadkhulul jannata min ummati, watu wake wataingia wengi sana peponi, sio peke yake. Afadhali angekuwa peke yake nisingejali mimi, lakini anaingia yeye na kundi lake kwa wingi sana peponi. Mwenyezi Mungu atujalie nasi tuwe katika hao, lakini kwa kupambana sana ili tukae katika nafasi hiyo anayekusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapanda katika ngazi mpaka akaingia katika mbingu ya saba. Fa idha huwa bi Ibrahim, kutamaki wakafika kwa Nabii Ibrahim. Huyu Nabii Ibrahim jalisu inda babil janna, amekaa mbele ya mlango wa pepo, ala kursiyin, katika kiti, min dhahabi, cha dhahabu, musnad dhahrihi, ametegemeza mgongo wake, ila albaiti alma'mur, katika baiti alma'mur, akiwa na kundi la watu wengi. Thumma qal, kisha akamwambia, ya Muhammad, mur ummataka falyukthir min ghirasi aljanna, e Muhammad, waamrishe umma wako wapande miche peponi, na miche hiyo ni kusema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na sisi tuseme ili tupande miche peponi, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na katika riwaya nyingine wakasema ni kusema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Nasi tupande kwa kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Na hapa tunaonyeshwa umuhimu wa dhikri. Ni vizuri mtu akakazana katika dhikri, kwa sababu kila unaposema dhikri moja kama hii la haula wala quwa na subhanallah, unapanda mche peponi, na ule mche unakuwa na jina lako, maana yake unajitengenezea mwenyewe kiunga. Sasa wakitokea watu wakikwambia dhikri dhikri kitu gani, unajua unatengeneza jangwa peponi. Kwa hiyo ni vizuri ukipata fursa, kila mmoja ajitahidi kadri ya uwezo kumtaja Mwenyezi Mungu ili apate kutengeneza miche iliyokuwa mizuri peponi. Basi kutahamaki Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, mbele yake kuna watu wana wenye nyuso nyeupe na wengine wana alama alama usoni. Basi wakaingia katika mto, katika mito mitatu, wakakoga mara tatu, kutoka wale wenye alama wakawa weupe kama mwanzo. Mtume Muhammad kama kawaida yake akauliza, hawa ni wakina nani na wamekoga katika ule mto, ni mto wa aina gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaelezwa na Jibril, akaambia mto wa kwanza unaitwa Rahmatullah, rehma za Mwenyezi Mungu. Mto wa pili unaitwa Ni'matullah, neema ya Mwenyezi Mungu. Mto wa tatu unaitwa Saqahum Rabbuhum Sharaban Tahura, kwamba ameonyesha Mwenyezi Mungu kinywaji kilichokuwa safi. Akauliza, haya na hawa watu ni wakina nani walioingia wakaoga wakawa weupe? Akaambiwa haula taibuna bidhunubihim wa khatayahum, hawa ni wale watu ambao waliotubu kwa makosa yao Mwenyezi Mungu akawasamehe na wakawa katika watu waliokuwa wema.
Na hapo hapo akaambiwa hadha makanuka wa makanu ummatik, hii ndiyo daraja ya umma wako, ama daraja yako na daraja ya umma wako. Maana daraja yako wewe ukikosea Mwenyezi Mungu anakusamehe, na umma wako nao vile vile ukikosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe pale watakapoomba msamaha. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauona msikiti wa Baitul Ma'mur, wanaingia watu kwa siku, wanaingia watu 70,000, na wakiingia au malaika 70,000, wakiingia malaika wale hawarudi mpaka siku ya Kiyama, kuonyesha kwamba hawa malaika ni wengi sana. Kila siku wanaingia 70,000 na wakiingia hawarudi tena mpaka siku ya Kiyama. Wa annahu bihidha'i al-Kaaba, na hii Baitul Ma'mur iko sawa sawa na pale al-Kaaba. Kwa maana wanachuoni wanasema laiti pangeangushwa kitu kikaweza kupenya kutoka kwenye mbingu ya saba kikaenda mpaka chini katika ardhi hii, basi kingetua pale pale kwenye al-Kaaba. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona watu wameingia katika huu msikiti wana nyuso nyeupe na wengine wameingia wana nguo zenye rangi ya kijivujivu. Basi wakaingia humo wote, wakaingizwa wakawa ni katika watu waliokuwa wema. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaonyeshwa tena vile vinywaji vitatu, akachagua kama kawaida yake, akachagua maziwa. Baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapandishwa ngazi ila Sidratil Muntaha. Na hapa tuelewe, Mtume kashafika kwenye mbingu ya saba. Sasa anachukuliwa tena, anapandishwa tena, manake hiyo ni nje ya mbingu ya saba. Sasa akapandishwa mpaka akafika katika sehemu inaitwa Sidratul Muntaha, ama katika mkunazi wa mwisho. Huu mkunazi wa mwisho namna ulivyo, kila kitu kilichokuwa juu kinaishia hapo kama kitaporomoka, na kile kinachotoka chini kinaishia hapo. Na wanachuoni wanaeleza hapo ndipo ipo Lauhu Mahfudh, ndiyo ile kama library kuu ya kila mtu, habari zake zinafikishwa hapo. Na hata hao safaratun kiramin barara, malaika ambao wanachukua matendo yetu siku ya Jumatatu kama leo na Alhamis wanakwenda. Ndio maana wanachuoni wanasema ni vizuri watu wakafunga siku ya Alhamis ya Jumatatu, kwa sababu siku ile ndio faili zile ndogo ndogo za wiki huwa zinachukuliwa. Sasa ni vizuri ile faili yako notes ya mwisho ikawa ni maelezo ya kuonyesha wewe ulikuwa ni mtu wa kheri, ijapokuwa siku mbili tatu uliharibu haribu, lakini mwisho inakuwa ni bora zaidi. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauona huo mti wa Sidratul Muntaha, akauona ni mti wa ajabu, umerembwa na majani yake ni mapana tena yenye kububujika madini mbalimbali. Lakini katika msingi ama katika shina la mti huo kuna maji mazuri, kuna asal, kuna maziwa, kuna pombe yenye ladha na asali iliyokuwa safi sana. Na chini yake kuna mito inayopenya mpaka kuelekea katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaangalia kwa juu, katika kila majani kuna vitandiko vyenye kupendeza sana. Na wanachuoni wanaeleza ndani yake katika chini ya msingi ama katika shina la mti huo kuna mito minne. Mito miwili iko ndani na mito miwili inatoka nje. Wanasema ile mito ya nje ni Nile na Furat. Mto Nile kwetu sisi huku tunasema ni ziwa Victoria, eh? Ndio inakwenda mpaka Masri na sehemu nyingine ambayo maarufu unaitwa mto Nile. Na hii ni dalili tosha kwamba anaelezwa pale, ni dalili kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelezwa dawa yake itafika mpaka kwa watu wote, maana mpaka Afrika dawa itafika na sehemu nyingine ambazo watu wote wanaokunywa maji ya Nile wataingia katika Uislamu. Haina maana nyingine zaidi ya hiyo. Na ile Furat katika huo mto ambao unakwenda au unapiga mpaka Ulaya na sehemu na Asia huko, unapenya unagusa watu, mto huo ndio Furat, na huko nako wataingia Waislamu, wataingia watu kwenye dini ya Uislamu, kuonyesha kwamba Mtume Muhammad dawa yake itapenya ulimwengu mzima. Ndiyo maana ya mto huu kuonyeshwa. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuona hapo inda Sidratil Muntaha, akamuona Jibrilu kama alivyokuwa mwanzo, yani vile alivyomuona mara ya kwanza kule kwenye Jabal Hira, akiwa na mbawa 600, na katika kila mbawa zake panabubujika madini ya zabarjad na lulu mbalimbali na yakut. Katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu yeye peke yake ndio anajua yale neema zilizopo kwa huyu malaika wake Jibril alayhi salatu wasalam. Thumma akhadha ala al-Kauthar, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapita katika mto wa Kauthar, mpaka akaingia katika janna. Fa idha fiha, kutahamaki, ma la ainu ra'at, aliona ambalo jicho halijawahi kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijapata kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, na wala raha zilizomo katika pepo mtu hajawahi kuzipata. Maana yake Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuingie peponi, eh? Maana yake Mtume alipoulizwa hebu tusifie kuhusiana na pepo, akasema hata sielewi ni kuhadithieni vipi, lakini akawaambia tu kwa ufupi, ma la ainu ra'at, yani huko jicho halijawahi kuona uzuri wa hayo mambo, wala udhunun sami'at, na ile music inayolia katika pepo mule ni music tamu sana la yasma'u fiha laghi. Yani unasikia sound zilizokuwa sio katika ile muziki yetu, eh? Ni muziki mizuri kabisa. Mala wala udhunun sami'at, wala sikio halijapata kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, na raha zilizopo mule kiasi cha kwamba mtu hajawahi kupata raha hizo. Na hapo maana ndio mwisho wa kusifia. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona katika kila mlango wa pepo pameandikwa as-sadaqatu bi'ashri amthaliha, sadaka mtu akitoa anapata 10, lakini walqardhu bi 18, lakini mtu akikopesha anapata 18. Mtume akauliza, yawezekana vipi mtu anayetoa sadaka awe na thamani ndogo kwa asilimia 10, huyu anapata asilimia 18? Akaambiwa na Jibril alayhi salatu wasalam, siku zote yawezekana mtu ambaye anapewa sadaka ameomba na akapewa ile sadaka, huenda akawa anacho lakini akaamua kuomba tu. Lakini mtu anayekwenda kukopa, siku zote mtu mpaka anakubali kukopa, maana yake huyo ana haja. Ndio maana mtu anayekopesha huwa anakuwa na thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini maajabu, ukienda kwenye mikopo ya kidunia hii isiyokuwa ya Kiislamu, wewe ndio unaumizwa, eh? Ni kuonyesha watu hawajajua fadhila za kukopesha. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoeleza hizi sifa za peponi, Abu Bakari akamwambia, hey, Rasulullah, hivi tutaingia huko na sisi tukapata raha hizo? Basi Mtume akamwambia, wewe Abu Bakari utaingia bila shaka. Mwenyezi Mungu nasi atujalie katika hao. Thumma ulidat alayhi an-nar, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyeshwa moto. Anasema Mtume, hakika moto ndani yake ni wenye ghadhab kali sana, na kuna mateso ya hali ya juu sana, na kila mtu ajitahidi kadri ya uwezo afanye mambo ya kujiepusha na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atujalie tujiepushe na moto wa Jahannam. Kisha Mtume akamuona mshika funguo khazin, msimamizi wa moto, huyo bwana Abis, huyo mtu kakunja uso. Mtume yeye kote alikuwa anakimbiliwa kusalimiwa yeye, lakini huyu hakumkimbilia yeye, ndio Mtume alimsalimia naye akapokea salamu. Basi baada ya hapo moto ukafungwa, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaingia. Thumma rufi'a, kisha akapandishwa ngazi ila sidratil muntaha, mpaka katika sidratul muntaha. Faghashiyatuhu, basi akafunikwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipofunikwa, fataakhara Jibril, Jibrilu hapa akachelewa. Maana yake Jibrilu aliishia hapo. Mtume alipopandishwa tena hapa kutoka Sidratul Muntaha kwenda juu, akaenda kwenye sehemu inaitwa Almustawa. Alipofika huko Mustawa, akasikia michakato ya kalamu na akamuona mtu kazama kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akauliza, hao huyu ni nani? Akaambiwa huyu ni katika umma wako, ni huyu mtu siku zote kazi yake kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lazima uelewe hapa sio peponi, huyu yuko nje ya mbingu ya saba. Huyu mtu yeye anamdhukiri Mwenyezi Mungu na moyo wake ameutungika msikitini na wala hajawahi kuwatukanisha wazazi wake. Kwa hiyo katika moja ya fadhila aliyopata ni hiyo. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapo akamuona Mola wake. Alipomuona Mola wake, fakharra an-nabiyyu sajidan, Mtume akaporomoka akasujudu. Wakallamahu rabbuhu inda dhalik, akamzungumzisha Mwenyezi Mungu kipindi hicho. Alipomzungumzisha basi Mtume Muhammad akaitwa na Mwenyezi Mungu, ya Muhammad, e Muhammad. Qal, akasema labbaika ya Rabb, na kuitikia e Mola wangu. Akaambiwa sal, omba upewe. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajieleza pale akitamani apewe vitu vilivyokuwa bora kuliko wenzake. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, qad ittakhadtuka habiba, nimekuchagua wewe kuwa ni kipenzi changu. Akampa vitu vingi. Katika moja ya kitu alichompa ni as-salawatul khams, swala tano.
Akakabidhiwa swala tano. Baada ya kupewa swala tano, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akageuza safari, anarudi zake. Wakati anarudi akapita kwa Ibrahim, hakumwambia chochote. Wakati anarudi katika mbingu ya sita akakutana na Musa alayhi salatu wasalam. Musa akamwambia, Mola wako kakufaradhishia nini? Akasema hakuna chochote isipokuwa amenipa swala 50. Akamwambia rudi akupunguzie. Akampunguzia, akaenda akarudi, akaenda akarudi, akampunguzia, mwisho zikabaki 5. Ndio hizi ambazo tunaotabika nazo. Sijui ingekuwa zile 50 hali ingekuwaje. Mwenyezi Mungu atuwafikishe nasi tuwe katika watu wenye kusimamia swala tano. Sasa hivi ni wakati wa adhan. Baada ya adhan itakuwa tumekaribia mwisho kabisa inshallah. Basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akateremka katika mbingu ya sita, akakutana na Nabii Musa, akashuka zake mpaka katika mbingu ya kidunia. Alipofika katika mbingu ya ulimwengu akaona kuna makelele makubwa sana. Jibrilu akamwambia, hao ni mashaitani, wapo hapo kwa ajili ya kuwapuuzisha ama kuwasahaulisha watu wasahau utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na laiti sio hivyo, basi watu wangeona maajabu makubwa. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akateremka, wakachukua yule Burak akaenda naye mpaka akakutana na msafara wa Makuraish. Alipofika kwenye misafara hiyo, akapita sehemu msafara mmoja, akanywa maji yao, akaenda zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mmoja msafara mmoja akakuta mmoja ngamia wake amevunjika miguu ama ameteuka mguu. Basi Mtume akaenda zake sehemu, Mtume akawasalimia watu. Kuna mmoja akasema, nimesikia hadha sautu Muhammad, hii ni sauti ya Muhammad kabisa, na shangaa imetokea huku. Basi akaenda zake Mtume, mwisho wake akafika katika mji wa Makka. Alipofika mji wa Makka akafika kabla ya subhi. Falamma asbaha, Mtume alipoamka subhi, qata, alikata tamaa kabisa. Wa arafa, akatambua anna an-nasa yukadhibuhu, watu watampinga tu. Faqada hazina, Mtume akawa amehuzunika. Mara kutahamaki akapita Abu Jahl akamuuliza kalmustahzi, kama kawaida yake anamcheza shere Muhammad, hal kana min shay, una lolote Muhammad? Akasema hapana, nalo usri bi al-laila, mimi nimepelekwa jana usiku kuelekea Baitul Maqdis. Abu Jahl akamwambia, leo umekuja na kale, je, utawaeleza watu wako nikiwaita? Akasema naam. Basi wakakusanyika watu baada ya kuita na Abu Jahl, akaeleza Mtume Muhammad, jamani, mimi nimepelekwa usiku mpaka Baitul Maqdis. Wakasema jana usiku na ukarudi usiku huo huo. Akasema naam. Sema Muhammad, ya kweli siku zote unaongopa, isipokuwa leo hii ni kiboko. Lakini Abu Bakr radhiyallahu anhu yeye alimkubalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakampa mitihani mbalimbali, awaelezee msikiti namna ulivyo, nguzo zake ni ngapi, madirisha ni mangapi. Kama sisi tunasali hapa leo, ukimuuliza Imamu Ayubu, yeye ndo anaadhini siku zote, ukimuuliza nguzo za maamuri ziko ngapi hawezi kukutajia. Lakini wao walimwambia mpaka dirisha lina nondo ngapi. Lakini Mwenyezi Mungu akajalia ile Baitul Maqdis ikaletwa mbele ya Bwana Mtume, akawa linazunguka lile jengo huku analiona, analihesabu na anawaelezea mpaka ikathibiti. Wakasema ama kweli katika sifa umepatia Muhammad, lakini amesema kweli Walid ibn Mughira kwamba wewe ni mchawi tu, umetufanya kuwa tukuone wewe ni mkweli, lakini wewe ni mchawi. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya inayosema wama ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnas, hatukujalia hii safari yako hii ama yale ambayo uliyoyaona katika safari yako isipokuwa ni mtihani kwa makafiri na kwa watu ambao wasioamini. Mwenyezi Mungu akajalia hapa ndio kwa kisa kilipoishia. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuwaidhika kwa kisa hiki. Tunaipeleka maiki hii kwa shekhe kufanya majumuisho na kisa chetu inshallah kukitilia dua na kukitilia fatha inshallah. Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, kazi hii ya majumuisho ilikuwa afanye mwenyewe Sheikh Isa ambaye ndio kiongozi wetu mkuu hapa msikitini, lakini kwa amri yake ameniamrisha niifanye mimi.
Kama tulivyosikia ndugu Waislamu kwamba kisa hiki kwanza amekihadithia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile amehadithia mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini vile vile masahaba ambao ni wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam nao wamehadithia, na wao maswahaba wakawahadithia wanafunzi wao ni matabi'i, imekwenda imekwenda mpaka kwa wanawazuoni, mpaka wengine wameandika vitabu vingi wakihadithia tukio hili ambalo Mwenyezi Mungu ndio wa kwanza kulihadithia. Hii ni kuonyesha kwamba ndugu Waislamu, jambo hili la kuhadithiana tukio kama hili si jambo ambalo limezukazuka tu, bali amelianzisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na sisi ni vizuri tukayachukua haya yaliyoelezwa katika kisa hiki, hata kama wewe ukawa hukuchukua yote, lakini mawili matatu uyachukue, uyapeleke nyumbani kwako, ukahadithie familia yako, nao waelewe tukio hili umuhimu wake, kwani amelihadithia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika vitu ambavyo vya kuchukulia faida ambavyo kiongozi wetu hapa Imam Sharif Koba aliyekuwa akituhadithia na kutusomea, kuna mahala alifika akatuhadithia kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifika mahala akaona tundu ndogo sana. Tundu ile alikuwa anatoka ng'ombe mkubwa, lakini ng'ombe mkubwa yule alipotoka, alipokuwa anataka kurudi, hakuweza tena kurudi kule alikotoka. Jambo hili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliliulizia na kutaka kujua nini hikma yake. Akaelezwa kwamba hikma ya jambo hili ni sawa na mtu ambaye anazungumza maneno makubwa sana, maneno yale yakaenea katika jamii, ima mtaani, yakaenea kwa kila mahala, lakini kwa uharibifu wa jambo lile namna lilivyotokea, huyu mtu akataka kuirudisha hali iwe kama hakusema, lakini kwa bahati mbaya asiweze tena kufanya hivyo. Kwa hiyo anabaki anajuta, anaumia, lakini jambo lile limesambaa. Nini tunajifunza katika tukio kama hilo? Hivi sasa ndugu zangu Waislamu, tunazo simu, kuna laptop. Katika simu kuna mambo ya WhatsApp, lakini kuna mambo ya Facebook. Kuna sehemu ndogo ya kwako pale unaweza ukaandika kitu. Kitu hiko kikaleta balaa mtaani au katika jamii iliyokuzunguka au mji mzima, ikawa kitu kile kimeleta matatizo makubwa. Kwa wewe pengine ulitumia dakika 3 tu kuandika ile au dakika 1 tu kuandika taarifa ile, lakini ikaleta madhila makubwa. Ukataka wewe kuirudisha hali kwamba kama sio wewe ulioandika, isiwezekane. Hapa tunajifundisha kwamba kama una simu, una laptop, una mambo ya WhatsApp, tuangalie mambo ya kuandika. Vinginevyo itatukuta hali hii ambayo aliiona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Elmuradi kila mmoja anatambua eneo hili. Kwa hiyo cha msingi ndugu zangu Waislamu, maneno aliyoyazungumza Sharif Koba katika kitabu na katika kisa hiki, basi katika kule kukosa kosa kwako, ondoka hata na hilo ukaseme na familia yako, uwafundishe watoto wako kwamba nyi watoto msipende kuropoka ropoka, msipende kuandika vitu vya ovyo kwenye simu, kwani athari yake ikitokea hutaweza tena kuirudisha. Yatatokea maafa yaliyokuwa makubwa, tutaendelea kujuta, lakini ndio hali itakuwa imeshatokea. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe watu wenye kusikiliza maneno na kuyafuata yale kuwa mazuri.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، برحمتك يا ارحم الراحمين.
Amin. Amin. Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب.
Alhamdulillah.